Kulikuwa na matukio ya ulawiti ambayo kwa kweli imekuwa ni changamoto. Watoto wa darasa la sita, darasa la nne wanalawitiwa na vijana ambao walishakataa shule kipindi cha nyuma. Sasa juzi juzi hapa tulitoa taarifa na mkuu wa shule pamoja na mratibu wa elimu na mtoto ambaye alikuwa amefanyiwa vile vitendo, jina tunalihifadhi. Lakini kwa juhudi za jana, juzi na jana, walinzi wangu wamebahatika kukamata wale wahusika wote na wako ndani. Na ninashukuru mpelelezi kwa siku ya leo amekuja kujiridhisha katika hili eneo ambalo mtoto huyo alifanyiwa. Lakini kuna tukio lingine ambalo kesi inaendelea, iko mahakamani, ambapo naye kuna kijana ambaye tunahifadhi jina lake ametoroka baada ya kuona sasa hali imekuwa sio nzuri kule mahakamani. Akimbia, japo tunashirikiana sasa na mdhamini kuhakikisha tunampata huyo kijana akawajibike kwa mujibu wa sheria. Kwa kweli katika hali ya ulinzi na usalama katika mtaa kwangu ni njema. Bana, hata walinzi ndani wa wazungu hao wageni kwenye mtaa kwangu ndio wamejaa, wanatembea kwa uhuru wakiamini kabisa mwenyekiti pamoja na kamati yake ya ulinzi na usalama wanakuwa salama muda wote.
Sawa sawa. Mwenyekiti, pengine labda kwenye uchunguzi wenu pengine wa kawaida, watu hawa ambao pengine labda wakati mwingine wanafanya matukio ya kiuhalifu ni watu wa aina gani?
Kuna makundi, unajua kwanza tatizo kubwa la matukio ya uhalifu kilichokuja kugundua chanzo ni wazazi na walezi, kwa sababu mtoto mlezi anaelezwa juu ya tukio la kijana wake, lakini huyo mzazi anachachamaa kumkingia kifua. Nitakupa mifano hai. Yule ambaye tulimkamata sasa na akaonyesha zile mashine, mzazi wake alikataa hapa, yani anamtetea mtoto wake, yani kama vile yeye huwa anatembea naye muda wote. Ikabidi tumwambie akae nje. Alivyokaa nje, tukaanza kumweleza matukio yake, ikamwambia kwamba wakukuokoa ni mimi, wakukuangamiza ni mimi, ukinificha, kwa sababu kuna tukio la kwanza mliiba tairi nyumba fulani, na wewe ulikuwa ndio dereva bodaboda, mlichukua kupitia shambani. Kuna tarehe fulani uliiba nyaya, mlibomoa mahali mkabeba nyaya hizi za umeme kwenye mtu amefanyia wiring, na wewe ulikuwa unahusika. Sasa umekutwa unauza masufuria. Sasa tunawaleta wale ambao ulikuwa unawauzia masufuria. Akaitwa dada mmoja ambaye ni mtaa sasa wa Darajani, sio kwangu. Alipokuja hapa akaelezea kwamba yeye ndo alikuwa anamuuzia masufuria kwa shilingi 2000 mbili, na yeye akakataa, akamwambia hata kama ingekuwa shilingi 1500 siwezi kuchukua. Kwa hiyo baadaye nikamwambia kwamba sasa tunakupeleka kituoni usipokutoa ushirikiano, lakini ukieleza vizuri tunakupa ushirikiano. Basi kijana akafunguka, mashine zile akaeleza ameuza Njiro, nyingine ameuza Unga Limited. Katuma kikosi changu ambaye kamanda yule pale Udale, nenda Njiro mkakamate nini hiyo mashine. Kwa hiyo alienda wakaikamata, tukaipitishia mtaa husika ambako ndiko tukio lilofanyika. Tukaenda ofisini pale, mashine ya kwanza hii hapa, lakini akaenda kuonyesha tena walikouza mashine nyingine Unga Limited wakiwa na kamanda wa kwangu Longdale. Kwa hiyo nako mashine ile ilikuwa tayari imeshasafirishwa kwenda Dodoma.
BT busytraffic.